Hivi nyinyi walimu, huu ni utaratibu gani? Sisi wazazi tukiwafungashia watoto wetu vyakula, nyinyi mnachukua vile vyakula halafu mnakula. Huu ni utaratibu wa wapi? Eh?
Mzazi, labda nikwambie tu jambo moja. Haikuwa kesi hivyo kama jinsi ulivyofikishiwa. Unajua sio jambo baya mtoto kuja na chakula shule. Lakini changamoto inakuja pale mtoto anapokuja na chakula darasani. Na ndio maana Saa Kipara akaamua kuchukua kile chakula. Si unanielewa vizuri? Unaweza ukatamanisha watoto wengine na mazingira kama hayo yanakuwa sio tabia nzuri. Unanielewa sijui? Kwa hiyo kwa niaba tu ya walimu, nafikiri si tukuombe radhi kwa jambo ambalo limejitokeza. Si ndio?
Sikiza. Sio naitika itika kwa sababu nipo hapa. Wewe sema ukweli. Sawa? Kama ulipokuja kuniambia hapa kuna mwalimu sijui anaitwa Kipara sijui Kipele kala miogo yangu ndo vile vile.
Alichukua mihogo yangu afu akanipiga na konzi.
Unasikia mwalimu? Alimpiga mwanangu na konzi. Yaani mihogo ya kwake lakini bado kapigwa na makonzi. Hivi mwalimu, unatambua kama maisha ni magumu sasa hivi? Eh? Maisha ni magumu. Nimejipinda pinda, nimejinyima, nikapata vimiogo vyangu nikasema huyu mwanangu atakula darasani. Lakini nafika muda ambao mwanangu anatakiwa kula, eti nasikia kuna mtu sijui anajiita Saa Kipara sijui Saa Kipele, kala miogo ya mwanangu. Mwalimu, sasa mimi naondoka. Ila mfikisheni ujumbe huyo mwalimu wenu anayependa kula vya watu. Sawa? Mwambieni kwamba mzazi wa Yusufu kafika na akasema kwamba ukiona tena katimba kinawaka. Sio namtolea macho. Msione vinaelea vimeundwa. Twende mwanangu.
Haya. Saa Kipara. Jaiva. Awe.
Awe.
Haya, mchezo wa kombolela umeisha, toka huko. Mwangalie. Mnyonge.
Walimu wenzangu, tusipokuwa makini hawa wazazi watatupanda vichwani malololo.
Sasa kwa nini usingetoka pale malololo ukaja ukaongea hayo maneno kwa huyu mzazi?
Aibu naona mie. Mimi niwaambie ukweli tu, kwa huyu mzazi anakosa. Swala la mwanao kuchukuliwa miogo na mwalimu aliwezi kukufanya wewe ukapaniki ukaja mpaka shuleni. Kwa sababu mwalimu yeye ndo anamfundisha mwanao. Kesho akifanikiwa akiwa rais au akiwa mbunge, chanzo ni mwalimu huyu huyu aliyekula miogo ya mwanao. Kwa hiyo wapo tayari walimu tushinde na njaa, lakini watoto zao wale miogo. Mfano yeye kama mzazi kashindwa kujiongeza, akampa mwanae miogo 10, akamwambia hiyo mitano ya mwalimu Kipara, hii mitano utakula wewe.
Saa Kipara, hauna hata aibu, unakula miogo mwanafunzi. Baba yake akajinyima ili mwanae hale miogo shule, na wewe unaitamani hiyo hiyo.
Mimi nikwambie tu, yule anayekula miogo ya wanafunzi na yule mtu ambaye anawapa wanafunzi pipi akiwalagai kwa mfumo wa kuwataka, bora yupi hapo?
Guys, no argument. Kwani tulumbane jamani? Hili swala lilishaisha hili. Lakini natakiwa tufikie hatua tubadilike. Kila siku ni changamoto changamoto, kwa nini? Hususan wewe Saa Kipara. Tunatia aibu shule. Sasa mpaka mzazi anakuja hapa tunafokewa kama watoto wadogo, maana yake nini? Nenda darasani, kipindi chako. Naona si mzazi atakuwa amekufuata darasani.
Mzazi anifuata darasani vipi teacher bwana? Unajua wazazi wengine unajua kwa sababu huyu mzazi atakiwa asitetee kitu alichofanya mwanae.
Sema amepoa.
Wapi bwana?
Sababu ameondoka.
Wapi bwana? Muiteni hadi. Muiteni. Muiteni ng'ombe.
Afundishe bwana.
Sawa bwana ndugu yangu. Mara mimi hivi mwenyewe naacha, ningekuwa na hasira ndio nikaenda kumchapa kama mtoto babake.
Student witch, student, student.
Mabata madogo madogo yanaogelea, yanaogelea katika shamba zuri la bustani. Wanapenda kutembea bila viatu, bila viatu, bila viatu katika shamba zuri la bustani.
Kutembea bila viatu, bila mabata madogo madogo.
Samahani mwalimu, mbona nyimbo unazotuimbia ni za vidudu alafu sisi ni sekondari? Alafu wewe ni mwalimu wa English. Sasa mbona unatufundisha maths wakati hilo somo ni mwalimu Abi?
Wewe unajua nini kuhusu hesabu? Zaidi ya kuja na miogo shule, alafu ukichukuliwa unaenda kumwambia baba yako. Sit down. Na sitaki mazoea na wewe.
Aibu naona mie.
Aibu unaona wewe? Jamani, 1 jumlisha 3 ngapi? Hapo 4.
4.
4. Safi sana. 4 jumlisha 3 ni ngapi?
Mwalimu, mbona hizo hesabu ni za shule ya msingi, alafu sisi ni sekondari?
Njoo. Atufundishe wewe hizo za sekondari.
Naomba unisamehe mwalimu.
Hujui litendalo wewe. Njoo kae. Aya, 4 jumlisha 3 ngapi? 7. Hapa 7 tunapata 7 7. Hiyo ni sikukuu ya 7 7. Wangapi wamewahi kwenda sikukuu ya 7 7? Wote mmeenda eh? Kule sikukuu ya 7 7 ukifika 7 7 unakuta na simba mkubwa yupo ndani ya banda. Achana na simba, unakuta wanyama aina tofauti tofauti wanafungwa katika mabanda. Kwa hiyo ile 7 7 ule ni utalii wa ndani. Utalii wa nini? Ehe, kuna utalii wa ndani na utalii wa nje. 2 jumlisha 6 ngapi? Hapa katika 8 tunapata sikukuu ya wakulima 8 8. Tukija katika mambo ya association, generation, formation, congratulation, question, association. Wakulima, kuna wakulima wa aina mbili. Kuna wakulima wa mpunga, kuna wakulima wa viazi. Wote hawa ni wakulima. Sasa hisabati ni kitu kizuri sana, kwa sababu bila hesabu huwezi kufanikiwa kwa chochote. Huwezi kuwa konda daladala mpaka ujue hesabu. Huwezi kuuza kachori mpaka ujue hesabu. Huwezi kuuza sambusa mpaka ujue hesabu. Kuna hesabu na hisabati. Hisabati imetokea Babati. Nani anapajua Babati? Unapajua Babati? Babati ndio ilipotokea hisabati. Ndipo ilipotokea hisabati. Sasa ukija kuangalia hesabu ina mtindiko mkubwa. Kuna hesabu na mahesabu. Kwa hiyo hesabu kama 4 jumlisha 4 unapata 8. 8. Habari gani? Asalamu alaykum. Mia koma saba. Aya sasa koma saba. Zombi siku hizi zibiti hazipigwagi.
Madam Suzi.
Mimi na mashaka juu ya mwalimu Kipara.
Mashaka gani tena?
Nimepita katika darasa alilokuwa anafundisha. Nimekuta anafundisha mabata sijui madogo madogo, mara moja jumlisha 3. Hayo si mafundisho ya nasari, anakuja kuwafundisha wanafunzi wa sekondari kweli?
Unajua Madam Suzi, hata mimi nimekuwa na wasiwasi sana na Kipara, kwa sababu hata mimi sielewi ufundishaji wake. Ila hiyo sio kazi yetu. Labda nikukumbushe tu kitu kimoja. Mimi hapa nimeajiriwa. Na mpaka na yeye ameajiriwa hapa, anafanya kazi na sisi. Basi huenda waajiri wameona anafaa, wamejiridhisha, wakampa kazi awe mwalimu kwenye hii shule. Kwa hiyo hayo mambo mengine nafikiri sio kazi yetu, tuyaache.
Sasa kama wewe una mashaka na mimi nina mashaka, kwa nini tunafumbia macho jambo hili? Kwa sababu ni jambo la upuuzi.
Madam Suzy, this is not your school. It's our school, government school. We are here only for teaching and not else.
Na vitu haviendi sawa.
How many do men? Two, two little ben. Kasiti kwenye train. 1000 men.
Hivi Mwalimu Kipara, nikuulize swali.
You can ask.
Hivi umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Mimi nimesoma kuanzia la kwanza mpaka la saba. Ila mpaka nafika darasa la saba nimesoma shule tano. Nimesoma Morogoro, ila niliposoma Morogoro pale la nne nilirudia mara nne. Baada ya hapo wazazi wangu walihama na wakahamia Chalinze, kwa hiyo nikahamishwa shule. Chalinze pale darasa la nne nilipita kwa awamu moja tu, kwa sababu nilikuwa na rafiki yangu anaitwa Chuma, alikuwa anakaa dawati la mbele, nikawa nampigia chabo. Baada ya hapo wazazi wangu tena tukakaa kidogo, tukahama, tukahamia Kinondoni. Kinondoni pale tukakaa kama mwaka mmoja na nusu, wazazi wakaja wakahamia Buza. Walipotoka Buza wakahamia Kiwalani, ndio kuna shule moja ilikuwa inaitwa Kigiragira. Nilisoma pale mpaka kumaliza darasa la saba, na walimu walikuwa wananifundisha. Kulikuwa kuna mwalimu anaitwa Mwalimu Omari, Mwalimu Shekwavi, Mwalimu Luma, Mwalimu Mbaga, kuna Mwalimu Kitenge na kuna mwalimu mwingine anaitwa Mwalimu Esperance. Nilipotoka pale ndo nikabahatika kwenda sekondari. Kwa hiyo nilifaulu la saba, ila nilifaulu kwa awamu ya pili, wanaita open.
Sasa Kipara, sio open. Second selection. Point of correction, eh?
Ya, hiyo second collection, point correction ndo nikafaulu, nikaenda sekondari. Nilipoenda sekondari nikasoma, nilisoma sana mpaka form 2. Form 2 pale shule kusema kweli nilifeli. Baada ya kufeli shule nikaamua kwenda VETA sasa kuhangaika na ufundi. Nilivyohangaika na ufundi VETA, nilivyohangaika na ufundi, sio katika michongo yangu ya ufundi, kuna mwalimu aliharibikiwa na gari lake Tazara pale, nikamtengenezea. Ndio yule yule mwalimu akanichomeka kwenye ualimu, nikapita yani hivi, yani hivi krrr, yule kule. Unajua bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi, eh? Kama bahati nikawa mwalimu. Ndo nikafika hapa. Vipi? Kuna tatizo labda?
Hakuna. Unafanya kazi nzuri sana.
Ah, asante sana.
Mimi binafsi nakubali sana jinsi unavyofundisha.
Yaani sio wewe. Walimu wengi wa hii shule wanapenda mimi ninavyofundisha kwa sababu mimi nikifundisha na mfumo fulani nautumia 4130. Yaani ni mfumo yani unafundisha unaenda mbele, alafu unawacha wanafunzi nyuma, alafu wewe ukiwa nyuma wanafunzi wanakuwa wanaenda mbele. Unamfundisha mwanafunzi leo anaelewa kesho. Na hata nyinyi mnaweza mkawa mnapagaa labda. Leo unaweza ukaingia darasani ukanikuta nafundisha math. Kesho unanikuta nafundisha biology. Kesho kutwa unakuja unakuta nafundisha stadi za kazi. Kesho kutwa ukiingia unanikuta nafundisha jiografia. Sasa siku mbili hizi nitaingiza kwenye story na haiba na michezo. Niwape mambo ya kijana kina wale kina kijingitile ngwale, vita ya maji maji. Yaani mpaka wanyoke. Vipi, mbona kama mpo sawa? Au kuna wanafunzi wamewapanda vichwani malololo nikawachape?
Hamna tatizo. Ila nimekuuliza tu.
Na wewe Madam Suzi umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Nitakwambia siku nyingine.
Student witch, student, student, student witch, student, student witch.
Acha nikubembeleze kwa ushairi na utenzi. Asante mwalimu Mwalimu wa mapenzi, sogea nikunong'oneze neno zuri la mapenzi, kukuacha ni sumu, labda apange Mwenyezi. Nyoyo zetu tumeshikamana, baba umeziba ufa, kasoro zetu twavumilia na twatenganishwa na kufa, si kati yetu dosari hakuna, baby umenichepa chepa mimi oh, baby oh.
Facebook nilikuona, WhatsApp nilikutokea, YouTube nilikuibukia, ukweli kukuambia TikTok ndio sehemu ambayo ilinidatisha, licha ya kula hiki nilikomenti makopa ono zuri zuri, ndo kitu kilonidatisha. Sometime nikilala kwenye njozi na kuota eki kama vita umejiunga nyambie, si unajua wewe ndo tamu ya mie, maneno ya Insta baby usiyasikie, kweli nazichangachanga nizipate nkuoe.
Tumependeza, tunapendezana, ah, ah, tumependezana.
Hili ni darasa au studio ya muziki? Monitor.
Na
Don't you know your responsibility?
mwalimu, nilijaribu kuwazuia lakini hawakunielewa.
Ulijaribu. Wakati nao walikuwa miongoni mwao.
Nikaa pembeni sana, hawakunielewa.
Haya. Nyinyi mnapendezana? Twendeni ofisini tukapendezane wote. Haraka! Nitarudi baada ya muda mfupi. Alafu nikute hamjaandika kazi yangu.
Student which is student. Student which student, student, student which is student. Student which is student. Student which is student. Student which student, student, student which is student.
Napiga magoti.
Student which is student.
Nimpige magoti haraka wewe.
Vipi mwalimu? Usije ukaniambia wamekuja tena darasani na miogo hawa.
Yaani bora ungekuja na miogo. Unakuta darasani wanapiga tu kelele huko. Alafu mbaya zaidi muda wa kipindi changu. Niliingia darasani nikawaachia kazi, naenda kwa ajili ya kukagua nakuta wameweka kigenge wanaimba.
Mnaimba shuleni? Hapa mmekuja kusoma au mmekuja kuimba? Na kama kuimba, hii sio shule ya vipaji. Kama nyinyi wasanii mnajua kuimba, mna vipaji, basi mngewaambia wazazi wenu wawapeleke Mzumbe. Ili swala wewe umewachekea. Yaani ndo mimi ningewakuta hawa wanaimba, ningeruka nao vichwa na mashuti huko huko darasani. Haya, imbeni mlivyokuwa mnaimba tuwasikie. Nyinyi si wasanii?
Imba wewe, wewe ndio ulikuwa unaanza kuimba kule.
Nyoyo zetu zimeshikamana, baba umeziba ufa, kasoro zetu twavumilia na twatenganishwa na kufa, si kati yetu dosari hakuna, bebi umenichepa chepa.
Yo, mimi yo, tumependeza, tunapendezana. Ah, tumependezana, tunapendeza, tumependeza. Ah, tuna safi safi sana. Yaani unajua wewe unajua sana kuimba. Yaani hicho kipaji ulichokionyesha ni kubwa sana, au ni kikubwa sana. Mimi nakusifia kwa hilo. Wewe nawe twende hapo.
Facebook nilikuona, WhatsApp nilikutokea, YouTube nilikuibukia, ukweli kukuambia TikTok Sehemu ambayo ilinidatisha licha ya kula hiki nilikomenti makopa na zuri zuri ndo kitu kilonidatisha. Sometime nikilala kwenye njozi na kuota kama Twitter umejiunga niambie, si unajua wewe ndo tamu ya mie, maneno ya Insta baby usiyasikie, kweli nazichanga changa nizipate nkuoe. Akili iliyama ilichanganyikiwa baada ya jina lake kulisikia, nilitamani neno mbawa nipae kama njiwa, ila mimi binadamu sijabali.
Safi baba. Hapo nimesikia umetaja Twitter, umetaja Instagram, ukataja na TikTok pamoja na YouTube. Sasa hapo ungetaja na Boomplay, ungetisha sana. Unajua Mwalimu Mwina, hii shule yetu imebarikiwa sana. Hawa watoto wana vipaji. Naomba tuzungumze kidogo. Tunakuja sawa eh? Tumependeza. Tulieni. Hivi Samwina, wewe kwa macho yako unavyoona hapa unaona kitu gani mbeleni?
Unamaanisha nini? Sijakuelewa.
Huwezi kunielewa. Unajua hawa watoto wana vipaji. Jinsi wanavyoimba wanajua sana kwa kweli. Haswa huyu mtoto wa kike namuona huyu anaenda kuwa Beyonce. Kwa sababu njia anazopita na toni anazopita kule, sisi kwenye kwaya tuna sauti ya kwanza na sauti ya pili. Yule mtoto anapita na sauti zote kwa wakati mmoja. Mimi nikwambie tu, hawa watoto tuwashike. Hapa shule tufungue studio kwa ajili ya hawa watoto. Alafu hiyo studio tunaifungua kwa siri siri, saa 5 asijue. Unajua Mkubwa Fella alitumia akili sana kuwashika wale watoto wa Motobendi. Pale mafanikio yake ndipo alipoanzia. Unaonaje sisi mafanikio yetu tukayapata kupitia mikono ya hawa watoto au voko za hawa watoto? Na isitoshe hata kama tukisema hatuna hela ya kufungua studio, mwezi wa 12 kule Mtwara inakuwaga ni msimu wa mavuno. Watu wanakuwa na hela zao za korosho hivi. Tunachukua watoto wanaenda kupiga show. Tunatangaza mtaani, hiyo tunapiga fiesta hiyo. Tangazo tangazo, kuna wanafunzi wa shule fulani watakuja kuimba nini na nini na mwalimu wao Kipara na Samwina. Kelele kidogo kwa Samwina, watu wewe. Mwalimu tunatoboa.
Hivi saa Kipara, uko sawa kweli? Unajipa hata muda wa kujisikiliza unachokizungumza? Hivi vipi kama watoto wangekuwa wanapiga kelele muda wa kipindi chako? Au tuachane tu na hilo. Wangekuwa wanapiga kelele muda wa kusoma, alafu mkuu wa shule akakuta hiyo hali. Afisa elimu amekuja ghafla anakuta watoto wanasumbua. Shule yetu si tunaharibu sifa? Kwani kipindi changu watoto wanaimba, bora basi ingekuwa ni siku ya michezo ama ingekuwa muda wa mapumziko. Alafu unakuja unacheka cheka tu hapa, oh tuanzishe fiesta sijui kitu gani. Fiesta?
Sasa mbona kama unanifokea? Mimi ndo niloimba sasa.
Sio ulioimba, wewe ndio unatetea ujinga. Kipara, focus. We are teachers. Kazi yetu ni kuhakikisha tunawalea watoto kitaaluma na sio kufanya mambo ya kipuuzi. Why don't you focus, Kipara?
Sawa, kwa kuwa umeamua kutoka kwenye hili, mimi nitakaa na wale watoto, nitafuata mstari, ila nikitoboa nao wale. Sawa. He. Sijuani.
Sasa mimi hao lazima niwaadhibu. Adhabu yangu iko pale pale, lazima wachezee bakora.
Sawa. Mchape Diamond wa baadaye.
Ni bora kumchapa Diamond wa baadaye kuliko kuwapoteza watoto sasa hivi. Alafu akawa madiamond mazuzuzu ambao wana kitu kichwani.
Mimi ndo nimeshakwambia na mimba yako.
Una mimba yangu kivipi Sophie? Kwa sababu mimi na wewe sijawahi kukutongoza. Hiyo mimba imeingiaje katika mwili wako?
Sasa hapo sababu uelewi nini? Mimba haijui au?
Mimba naijua, lakini imefikaje fikaje katika mwili wako?
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Unabishana na mimi au? Kama hutaki niambie mimi kaambie headmaster. Kumbe nini sasa? Kwa hiyo hapa unatakiwa tujiandae sasa hivi nitakuwa kuja kuchukua hela za matumizi. Si umenielewa? Na sitaki maswali yoyote. Wewe jua mimba ya kwako. Umenielewa?
Ndio, ndio.
Naona kwa nikutana tokoza mwanamke mwingine.
Student which is student. Student which student, student, student which is student. Student which is student. Student which is
Sabi. Shikamoo. Vipi, mbona kama uko sawa? Uko na mvizia mwanafunzi mwingine nini hapa? Oya Sabi, nini?
Wakunitaga kipara wana mani au wengi wanapenda kuita kipara taifa. Wote kwa pamoja mnasema awe we meneja Sandra sambamba na tajiri Clamvevo msalimie director Kakoso. Mwenzenu mwaka huu nataka niache umbea. Mwenzenu mwaka huu nataka niache umbea. Kama vile Manota kaenda Kongo kufanya show, na wenzake tisa kaenda Kongo kufanya show, na mimi kipara nataka nikafanye show. Na je, nikienda nibebe wambea wangapi?